Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukufundisha vitu sita vya kuzingatia unapotaka kuagiza bidhaa kutoka China kupitia application ya Alibaba. Kitu cha kwanza ni trade insurance. Nikisema trade insurance ni nini? Trade insurance ni uhakikisho wa ile bidhaa kwamba in case kuna issues zimetokea, je, unaweza ukawa refunded hela yako? Lakini pia trade insurance ndani ya Alibaba uhakikisho na chat na supplier ambayo anakubali malipo yafanyike ndani ya app. Ukiona malipo yanataka kufanyika nje hapo na kulazimisha labda pengine nicheki WhatsApp, anitumie message kwenye email fulani, maana yake biashara unayotaka kufanya inakuwa haiko assured kwa 100%. Lakini jambo la pili, reviews na feedback. Kwa hiyo unapokuwa unataka kuagiza bidhaa China, lazima uangalie reviews na feedback za watu ambao wameshanunua hiyo bidhaa au washanunua kwa hiyo supplier. Kwa mfano, labda niandike hapa kitu kimoja. Andike kitu kimoja hapa ili niweze kuonyesha in case mimi nahitaji bidhaa gani labda kutoka China. Labda niandike handbags. Kwa kuandika hapo nita search. Zitakuja bidhaa mbalimbali ambazo anauza hawa masupplier mbalimbali. Kwa hiyo kama unavyoona kwenye video yangu zimekuja handbags tofauti tofauti. Kwa hiyo utaangalia wewe unapenda handbags za style ipi. Kwa mfano itokee napenda handbags za style hii hapa, nitaibonyeza hiyo handbags. Baada ya hapo utaangalia hapo MOQ. Nikisema MOQ maana yake minimum order quantity, kiwango unachoweza kuchukua. Kwa mfano huyu supplier anataka uchukue angalau kuanzia pisi 200 akuuzie kwa 8,170. Kwa hiyo baada ya kufungua bidhaa moja kwa moja nitakuja kwenye nini, nitateremka chini huku mpaka sehemu palipoandikwa reviews. Huyu supplier ana reviews. Tuangalie supplier mwingine, labda tuchukue hizi hapa, tuchukue huyu hapo. Ukishuka chini utaona kuna reviews ambazo umeziandika watu hapa, na watu wameandika reviews mbalimbali. Mfano bidhaa hii haina product review, maana yake walionunua hawajaweka reviews zozote, ila ukija hapa store review unaweza ukaona hapo, maana yake wanauza bidhaa tofauti tofauti. Unaweza ukawa unasoma kwamba watu walionunua, je, ziliwafikia bidhaa, je, waliridhika vipi baada ya kuipata hiyo bidhaa. Unaona, I highly recommend your store to anyone looking for quality products and reliable services. Thank you again for smooth and pleasant experience. Hizo zote ni reviews walionunua wameziandika kwenye hii store ambayo inauza hivyo vitu. Kwa hiyo utaangalia reviews za store, kama hiyo bidhaa pia ina reviews hapa, product review pia utaangalia. Kwa mfano labda tuangalie bidhaa nyingine iko wapi ili tuweze kuelewa vizuri zaidi. Itokee nimependa labda handbag haka hapa ambako kenyewe ni minimum order ni pisi 50. Nikikabonyeza hapa moja kwa moja nitashuka chini. Ukishuka chini utakutana na kuna store reviews hapa na product reviews. Sasa hii pia ukifungua kwenye store reviews hapa utaweza kuona kwamba product review zinakaa hapa, ila hapa hazipo, na store review 85. Kwa hiyo utasoma hapa ili ujiridhishe kwamba huyu je ni supplier ni mkweli. Hicho ndio kitu cha pili cha msingi sana. Kitu cha tatu, verified supplier. Tukisema verified supplier, unaangalia supplier ambaye yuko verified na hawa Alibaba. Kitu kinachofanyika ni kwamba humu kuna wauzaji wengi sana, mamilioni ya wauzaji. Ili waweze kukuverify kuhakikisha kwamba kweli wewe ni supplier halali, huwa wana kwanza lazima uwe umeshafanya mauzo ya dola 10,000 na kuendelea, na ukishakuwa umefanya mauzo ya dola 10,000 na kuendelea, basi wanakutembelea kwenye duka lako, na wakikuta, wakiangalia huduma zinazofanya, ukiangalia mauzo, basi wanakuverify. Ndio maana unakuta kwa mfano muuzaji huyu hapa ameandika verified na ana miaka 12 ndani ya hii hapo. Haya, kuja kumwangalia kama huyu hapa, huyu hayuko verified, ana mwaka mmoja tu. Mwingine huyu huku, Joyu Polista huyu hapa na hayuko verified. Kwa hiyo kununua kwa mtu kama huyu inaweza ikawa hatari zaidi kuliko kununua kwa huyu hapa ambaye yuko verified na kuna tiki hapa verified supplier. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Lakini pia Kitu cha nne ambacho tunakiangalia kwa muuzaji yote tunataka kununua kwenye ndani ya application hii ya Alibaba, huwa tunaangalia response time. Response time ni muda wa kujibu kwa unachat naye. Je, anakujibu ndani ya muda gani? Kwa hiyo ukifungua kwenye bidhaa yote ile ukishuka chini utaona hapa response time, huwa anakujibu chini ya masaa 5. Haya. Ukija kufungua hapa pengine bidhaa hii hapa. Tunafungua na pia tunaangalia response time yake. Response time ni chini ya masaa 2. Kwa hiyo kwa mfano kama bidhaa una haraka nayo au umeipenda, ukija kuangalia response time basi jitahidi kuangalia ile bidhaa ambayo mtu ana respond kwa haraka chini ya angalau ya masaa 5 kushuka chini. Ukikuta masaa 7, masaa 10, huyo supplier achana naye. Kitu cha nne ambacho tunakiangalia kwa hawa jamaa, unataka kununua bidhaa kwenye hii application, tunaangalia on time delivery. Nikisema on time delivery, unakuja hapa hapa penye huku chini kwenye delivery to TZ, ukishuka hapa kwenye company overview, hii kampuni on time delivery rate ni 100%. Maana yake wako very smart, ukishaweka tu oda yako wanaifunga wanaipeleka kwa yule supplier yako ambaye anakuletea mzigo mpaka kwenye nchi yako. Haya, tumfungue hapa pengine huyu hapa tuangalie na yeye pia. Response time ni hiyo hapo, on time delivery 50%. Maana sasa supplier kama huyu kununua kwake, yani unaweza hata mzigo usikufikie, kwa sababu kama fikiria on time delivery rate ni 50%, inakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo on time delivery angalau hiyo 80% na kuendelea mpaka 100. Usimuone kuna wengine wana 100% kabisa. Lakini kitu kingine cha sita cha kuangalia, tunaangalia muda aliodumu ndani ya hiyo application. Kwa mfano ukiangalia tu huyu hapa, ukija hapa chini, hapa hapa chini hapa hapa Shenzhou Fengdeng Crafts CO, hapa unaona amekuandikia 1 year on alibaba.com, maana yake huyu ana mwaka mmoja tu. Kwa hiyo mtu ambaye unanunua kwake angalau awe na miaka 3 na kuendelea. Ana miaka 3 na kuendelea. Ukiangalia kwa mfano kama huyu hapa, huyu ana miaka 5 lakini hajawa verified, na achana naye. Kuja kwa huyu hapa, huyu hapa yuko verified, huyu hapa lakini ana miaka mingapi hapa? Ukiangalia hapa verified supplier chini hapa anaandika 7 years on alibaba.com. Kwa hiyo hicho ndio kipengele cha sita. Kwa hiyo ukiwa unaagiza bidhaa yoyote ile unainunua ndani ya hii application ya Alibaba, alafu umezingatia vigezo vyote sita supplier wako anavyo, maana yake uhakika wa wewe hiyo bidhaa kukufikia kwa 100%, hata ukiriski hela yako ni 100%, kwa sababu huyo ni muuzaji wa kweli. Kwa sababu pia kwenye hii hapo pia kuna matapeli wengi, ndio maana wengi wanaibia hela zao. Kwa hiyo inabidi uwe makini kwenye kuzingatia hivyo vitu sita. Niambie hapo chini kitu kipi ambacho huwa unakizingatia sana unapotaka kuagiza bidhaa China. Mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine tena. Asante.